Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ipi furaha ya Eid? Yaqulu Ibn Rajab rahimahullah, anasema Ibn Rajab, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, laisa al-Eidu liman labisa al-jadid, furaha ya Idi si kwa yule aliyevaa nguo mzuri. Innama al-Eidu, hakika furaha ya Idi ya kikweli kweli, liman ta'atuhu tazidi, ni kwa yule ambaye kumtii kwake Mwenyezi Mungu kunazidi. Laisa al-Eidu liman tajammala billibasi warukub, furaha ya Idi si kwa yule aliyejipamba na mavazi na vipando. Innama al-Eidu, hakika furaha ya Idi, liman ghufirat lahu dhunub, ni kwa yule aliyesamehewa madhambi. Hivi ndivyo ilivyokuwa Idi ya watu wema. Wayaqulu Al-Hasan Al-Basri rahimahullah, Al-Hasan Al-Basri anatuambia naye, kullu yawmin, kila siku inayopita, la yu'sa Allahu fihi, haasiwi Mwenyezi Mungu ndani yake, fahuwa idun, basi siku hiyo ni siku ya Eid. Waqala ahadul muhibbin, na mmoja katika wapenzi wa Mwenyezi Mungu akawa ni mwenye kusema, laisa lilmuhibbi idun, mwenye kupenda huwa hana Eid siwa isipokuwa Eid yake, qurbuhu min mahbubihi, ni kule kujiweka karibu na anayempenda. Laisa al-eidu liman labisa al-jadid, Idi au furaha ya Idi si kwa yule aliyevaa nguo mzuri. Innama al-eidu, hakika furaha ya Idi, liman qalbuhu jadid, ni kwa yule ambaye moyo wake ni mzuri na ni msafi. Idhhab ila arhamika, watembelee watu wa familia yako siku ya Idi. Akhtau alaika, wamekukosea. Waqad dhalamuka, na wamekudhulumu. Waqad ightabuka, na wamekusengenya. Wa akalu amwalaka, na wamekula mali yako kwa dhulma. Wahajaruka, na wamekugura. Na haya yote waliokufanyia. Waamila laka kadha wa kadha, na wamekufanyia kadha wa kadha. Wa fi nihaya, na mwisho juu ya haya yote waliokufanyia, qul, sema, afautu anhu lillahi, nimeyasamehe haya yote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wabdaahu bisalam, na uanze kuwasalimia. Wa khairuhuma alladhi yabda'u bisalam, na mbora wao ni yule anayeanza kusalimia. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, la yadkhulu aljannata qati'un, hatoingia peponi yule mwenye kukata kizazi. Mpaka hapa tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wale wenye kusikia mema na kuyafuata. Al-yawm 'idun wa ghadan lana 'idun wa kullu yawmin la yu'sa Allahu fihi fahuwa 'idun. Taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal. 'Idun sa'idun wa kullu 'amin wa antum bikhair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.